Ametukuka. Ametukuka. Tunacheza. 1, 2, 3, 3. Ongeza vigelegele. Sijasikia tena. Ongeza tena na tena. Mwimbo unasema Bwana amenibariki naruka kama tai. Bwana amenibariki naruka kama tai. Bwana amenibariki naruka kama tai. Mungu ameniinua naruka kama tai. Naruka kama tai. Ewe Jehova, twakutukuza. Ewe Jehova, twakutukuza. Haleluya, haleluya. Ewe Jehova, twakutukuza.
Ni kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya nani? Haya, kwa mara ya mwisho tena muziki. 1, 2, 3. Wale vijana wazuri kule nyuma. Usikae, usikae. Endelea kusimama tumwabudu Mungu. Wakati tunamwabudu Mungu, unaweza kusimama tu tumwabudu Mungu pamoja. Haleluya, haleluya. Pendo la Yesu ni pendo la ajabu. Pendo la wanadamu lina leo. Anayekupenda leo sana, kesho anaweza akakuumiza. Rafiki wa karibu sana, kesho anaweza kukusaliti. Ila yuko Yesu mwenye pendo la milele. Pendo lake halichuji. Pendo lake ni lile lile. Tukiwa na furaha anatupenda, tukiwa na huzuni anatupenda, tukiwa tumechoka anatutia nguvu. Yesu anatupenda. Weka mkono wako juu. Haleluya, haleluya. Yesu wewe, pendo lako la milele. Oh, sioni mwingine kama wewe. Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti. Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Pendo kuu la Yesu, pendo kuu la Yesu lilitosha Kalvari. Msamaha wa dhambi, Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Paza tena sauti, pendo kuu la Yesu lilitosha Kalvari. Msamaha niliupata, alipenda Yesu akaingia gharama yeye. Kula Yesu msamaha niliupata, Akaingia gharama msamaha wa dhambi niliupata. Yesu alilipa. Kama sio damu yako Yesu, ningeitwa nani leo? Kama sio upendo wako Yesu, kama sio damu ya thamani iliyomwagika Kalvari, ukaacha enzi mbinguni, ukashuka ukaja kwangu, niliyekuwa sifai, niliyekataliwa, niliyedharauliwa, niliyetafuta, ukaniita kwa sauti ya upendo, ukasema mwanangu, ninakupenda, ukakubali madhaifu yangu, ukachukua aibu yangu, ukabeba mizigo yangu. Wacha nikuabudu jioni ya leo, wacha nikuinulie sauti yangu, wacha nikuinulie mikono yangu. Unastahili Yesu, unastahili Yesu, peke yako, peke yako unapenda, unajishughulisha na mambo yangu, unaniwazia mema. Oh, asante kwa damu yako, damu ya thamani iliyomwagika kwa ajili yangu. Asante kwa pendo lako, pendo la ajabu la kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ni nani mwenye upendo kama huu? Ni Na kuabudu, uliniumba nikuabudu, wastahili sifa za moyo wangu.
Yes, Lord.
Uliniumba nikuabudu, oh, na kuabudu. Jesus. Ee Mungu wangu, na kuabudu.
Tunakuabudu wewe, tunakutukuza wewe. Unastahili kusifiwa, kuabudiwa. Wewe pekee Bwana uliye Mwokozi, wewe pekee Bwana uliye na huruma na rehema. Asante kwa uweza wako na nguvu zako. Asante kwa pendo lako ulioliachilia tupate kuokolewa, tupate kutakaswa, tupate kuinuliwa. Ninakushukuru Baba kwa ajili ya watu wote wote wote, kila mmoja mmoja. Neema yako Mungu mwenye nguvu ikaendelee sasa kutawala, kumiliki, na rehema zako na fadhili zako kwa damu ya Yesu. Malaika wa ulinzi, malaika wa vita, endelea kuzingira pande zote. Malaika wa ujumbe, malaika wa kuokoa pande zote, na sai mahali hapa Baba, lile jambo jipya ulilokusudia leo, twakuomba ruhusu litendeke kwa utukufu wako, kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu. Na teka nyara kila fikra ipate kukutumikia, kukutii na kusikia na kupokea neno lako Kristo, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Gusa, ponya, inua, bariki Baba mwenye uwezo na nguvu, kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Kwa Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Yeye aliyetukuka, mfalme wetu na Baba yetu. Haleluya, haleluya. Bwana akubariki sana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana na Bwana akubariki katika jina la Yesu Kristo. Basi nina bahasha nimepewa hapa. Nitaomba niziombee na bahasha hizi utazipokea. Naamini sio kitu kigeni sana kwako. Utazipokea na utatoa sadaka yako, sadaka ambayo ni ya shukrani kwa Mungu kwa matendo makuu aliyokutendea. Tolee Mungu kwa furaha kabisa, na unapoenda kuiweka sadaka yako kwenye bahasha hizi utaiombea, na sasa tunaziombea tayari, na Mungu atafanya jambo kwenye maisha yako. Kitoa, mwambie Bwana akafanye kitu, na kile ulichopokea kikaendelee kustawi, kukua na kuongezeka kwenye maisha yako. Haleluya. Naamini tutatoa siku ile ya mwisho ya kuhitimisha. Baba, katika jina lako takatifu tunakushukuru kwa sababu ya upendo na rehema zako. Tunapotoa sadaka ni agizo lako pia kwamba tukutolee sadaka. Shukurani ni agizo lako pia tutoe shukurani. Na bahasha hizi ni kwa ajili ya sadaka ya shukurani ambayo Baba miujiza na mambo makuu yataendelea kufanyika katika watu wako. Naomba baraka zako na damu ya Yesu ikanene mema. Kila mtu anaenda kunyosha mkono kutoa hiyo shukrani. Yesu, ikawe vile ambavyo wale wakoma 10 walipoponywa, mmoja alirudi kutoa shukrani, na ukamwongezea mibaraka na kutendea makuu mengine, na ukawatendea watu wako wote, na nchi hii ikakombolewe, ikatoe mazao mazuri Ardhi, anga likatoe baraka na watu wakazidi kukua kiroho, wakakue kiuchumi, wakakue fikra zao na amani na upendo wa Kristo ndani yao ukaongezeke kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Haleluya. Barikiwa sana kwa jina la Yesu. Utakapopokea bahasha hii, kaipokee kwa furaha na amani kabisa. Amina. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako karibu sana. Mwambie Yesu anakupenda. Mwambie Yesu anaweza yote. Mwambie yeye ni yote katika vyote. Haleluya. Huduma hii nikukumbushe iko kwenye YouTube channel na ninaamini iko naona kuna vitu vinasumbua kidogo, haijawa inakatakata. Kwa hiyo unaendelea kufuatilia kwenye YouTube, kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare na kulike, kumbuka kucomment. Pale kwenye simu yako hapo ukiangalia kuna mahali wamekuandikia hiyo comment, basi karibu hapo ufanye hivyo ili uendelee kupata huduma hizi, hata tukiwa mikoa mingine, sehemu nyingine utaendelea kuzipata. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Unaipata kwenye YouTube kwa jina la Elimlinzi Mbise. Elimlinzi Mbise, utaipata huduma hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Karibu tuendelee na neno la Mungu. Tuna kichwa cha somo kwenye semina hii ambacho kinasema funguo za ufalme. Funguo za ufalme. Tuna kichwa cha somo tunachoendelea nacho ambacho kinasema funguo za ufalme, japo tutakuwa na vichwa vingine vidogo vitakaofuatia, lakini kikuu ni hicho, ufunguo au funguo za ufalme. Mathayo 16:19, Yesu anasema nakupa funguo za ufalme, utakalolifunga litafungwa, utakalofungua litafunguliwa. Kwa hiyo tumepewa ruhusa sasa, maamuzi ni yetu. Sisi ndio tunapaswa sasa kuchukua hatua, kuchukua maamuzi, kufunga na tena kufungua. Tunafungia yaliyo mabaya, tunafungia ya ufalme wa giza, tunafungulia ya ufalme wa Mungu. Mtu aliyefungwa utamfungua kwa jina la Yesu, kwa sababu tumepewa funguo. Na tumeona kwamba funguo yenyewe ni nini? Funguo yenyewe ni Yesu Kristo. Na kwa Yesu au jina la Yesu na damu ya Yesu, hizo ni funguo au ni ufunguo unaweza kufungua vilivyofungwa, na kwamba kwa jina lake vitu vinapata kutoka kwenye vifungo na giza na mauti. Na hata kwa Yesu kuna ufunguo wa mauti na kuzimu. Yeye ndiye mwenye funguo za mauti na kuzimu. Ufunuo 1:18, na kukumbusha Ufunuo 1:18 kwamba anasema yeye anazo funguo za mauti na za kuzimu. Yesu Kristo anazo funguo za mauti na za kuzimu. Haleluya. Jina la Yesu ndilo lenye ufunguo. Na ukisoma tena Mitume 3:6-8, Matendo ya Mitume 3:6-8, anaonyesha jinsi ambavyo kilema yule alikuwa amekaa kwenye mlango wa hekalu muda wa miaka mingi. Kama jana tumeona mama yule wa uzao wa Ibrahim miaka 18 alikuwa amefungwa. Yesu anasema huyu mama amefungwa miaka 18, na Yesu anasema ilipasa afunguliwe. Kwa hiyo kilichomfunga ni ufunguo uitao majini, mapepo, shetani. Kuna watu wamefungwa na vifungo vya uchawi, kuna watu wamefungwa na vifungo vya pombe, kuna watu wamefungiwa, yani ni kilabuni, ni kilabuni, amefungiwa kilabuni. Kuna watu wamefungiwa kwenye uongo, uongo, uongo. Kuna watu wamefungiwa kwenye hasira, hasira, hata kuua anaweza kaua. Kuna watu wamefungwa na vifungo vya namna hiyo, lakini Yesu amekuja ili aje sisi sasa tuwe huru, huru kabisa. Mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Sema amina. Haleluya. Yesu anaweka huru kabisa kabisa. Basi tunaendelea sehemu ndogo sasa, nianze kusoma kwa ujumbe wa leo, gereza la kiroho na mashimo yaliyoshikilia watu. Andika hiyo.
Tunapewa ufunguo wa kiroho na Yesu kwa sababu kuna watu wako kwenye magereza. Biblia inaeleza kabisa kuna gereza, kuna mashimo. Anasema kuna gereza la kiroho na mashimo yaliyoshikilia watu. Kuna magereza ya kiroho na mashimo ambayo yameshikilia watu. Kuna watu wameshikiliwa kwenye magereza. Kuna magereza, kuna mashimo ambayo watu wamefungiwa. Tutazame madhabahu sana sana, usiangalie pembeni kule, hebu tazama huko madhabahuni sana. Bwana yuko hapa kwenye madhabahu. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wako kwenye magereza. Kuna magereza ya kiroho. Mwambie jirani yako, unajua kwamba kuna gereza la kiroho? Mbona wengine hamuulizani? Muulize, unajua, mwambie unajua kwamba kuna gereza la kiroho? Lipo. Tena kuna mashimo ambayo watu hufichwa, funikwa huko. Twende tusome neno la Bwana katika Isaya sura ile ya 42. Isaya 42. Utazidi kuona umuhimu wa somo hili na kile Yesu alituletea kuwa na ufunguo. Isaya 42:22. Biblia inasema, sio kama umefika, na watu wengi hawana Biblia. Natamani ningepata gari iliyojaa Biblia, nigawe Biblia, nigawe Biblia, nigawe Biblia. Muhimu sana uwe na Biblia, muhimu sana. Ni hela ndogo tu Biblia, sio nyingi. Anasema hivi, lakini watu hawa ni watu walioibiwa, moja, na kutekwa, mbili, wote wamenaswa katika mashimo, tatu, wamefichwa katika magereza, nne, hilo la nne, wamekuwa mawindo wala hapana asemaye rudisha. Kuwa mawindo wala rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu hawa wameibiwa na kutekwa, wametekwa, wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka. Jambo la tano, wala hapana asemaye rudisha, wamekuwa mateka. Kuna mateka wa kiroho, watu wametekwa kiroho. Kuna watu wako kwenye magereza, sio magereza ya wapi yale ya serikali, lakini magereza ya shetani. Au kuna watu wako kwenye magereza ya shetani. Kuna watu wako kwenye mashimo ya shetani. Kazi hiyo shetani huifanya kutumia wachawi na waganga na mapepo. Au kuna watu wanatembea, lakini wanatembea huku wameshikiliwa, nafsi zao, fikra zao, akili zao, hatua zao, miguu yao, wako kwenye gereza. Kuna mtu unaweza ukamwona anakuwa mbishi mbishi kanisani. Kuna mtu unaweza ukamwona anavuruga vuruga kanisa. Kuna mtu unaweza ukamwona haelewi, haelewi, yuko tu kanisani. Kumbe shida ni kwa sababu yuko gerezani. Kuna watu wako wanatembea lakini wana kifungo cha nje. Kuna watu wanaitwa Wakristo, ni Wakristo lakini wana kifungo cha nje. Ukienda kule serikalini kuna kitu kinaitwa kifungo cha nje. Yaani kwamba alishtakiwa, sasa umemfungulia leo anamwambia tunakufunga kifungo cha nje. Maana yake saa yote wanaweza wakamkamata tena wakamrudisha gerezani kabisa, asiwe anatembea tembea. Hivyo hivyo kuna watu ni Wakristo lakini wapo kwenye gereza. Biblia ndio inasema kwamba kuna watu walioibiwa. Wameibiwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Wameibiwa nini? Wameibiwa akili, wameibiwa ufahamu wa roho. Namba moja hasa shetani anachoiba ni ufahamu wa rohoni. Yaani ukiwa kwenye ibada kama hivi, neno unalisikia lakini uelewi. Yaani upo tu unaona tu mambo ya uelewi. Unaweza ukashindwa kabisa kuelewa au kusikia, unashindwa kabisa kuwa na raha, unashindwa kabisa kuwa na ufahamu na uhuru, kwa sababu kuna kitu kimeibiwa kinaitwa ufahamu wa rohoni. Shetani akiiba ufahamu wako wa rohoni, maana yake huwezi kuyafahamu mambo ya rohoni, utayafahamu mambo ya Mwilini. Ndio sababu unaweza ukamwona mtu ni Mkristo lakini anatembea anafanya mambo ya mwilini. Mambo ya mwilini kwake yamezidi, yamemtawala. Ni kwa sababu ufahamu wa rohoni umeibiwa. Ufahamu wa rohoni ukiibiwa, mtu hawezi kuyafahamu mambo ya rohoni. Maana yake ufahamu wa rohoni ukifungwa, unatakiwa ufunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Wateule wa Bwana, haleluya. Ufahamu wa rohoni ukiibiwa, unaweza kuliona kanisa lilikuwa ni la kawaida, watumishi wakawa wa kawaida, hawaoni mambo ya rohoni, hawafanyi mambo ya rohoni, yani wanakwenda kama vile ambavyo Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wanakwenda. Hata Yesu akapambana nao, wakabishana na mtakatifu wa Mungu, wakabishana na Mungu mwenyewe, wakasumbuana. Wanasema hii kazi haikupaswa kufanya. Yesu anawaambia huyu amefungwa, haikupasa nyinyi mumfungue kwa maombi, mbona mmemwacha huyu? Kwa nini hamkufungua? Wakabishana. Ufahamu wa rohoni uliibiwa, walitekwa fahamu zao za rohoni, walitekwa, hawakujua kwamba walipaswa kufanya kazi ya Mungu kwa jinsi ya rohoni sana, kwa sababu kazi ya Mungu au kanisa au utumishi ni wa rohoni, sio wa mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mambo ya Mungu ni mambo ya rohoni. Yesu anasema Mungu ni roho katika Yohana 5:4:24. Mungu ni roho, wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo kwa sababu Mungu ni roho, inatupasa kwenda kiroho. Tukienda kimwili tumepishana na Mungu, hatuwezi kumwelewa Mungu, hatuwezi kumwelewa Roho Mtakatifu. Sasa anasema kuna watu walioibiwa, wameibiwa fahamu zao, wameibiwa fikra zao, wameibiwa nyota, wameibiwa. Kuna watu nyota zimeibiwa. Yaani watoto weka utulivu, watoto tunyamaze watoto. Kuna watu wameibiwa nafsi zao, nafsi haipo, anatembea mwili lakini nafsi yuko ndani kumetekwa, kumekamatwa, kumeibiwa. Kwa hiyo ni jambo la kwanza, anatuonyesha kabisa kwamba kuna gereza ambalo shetani huweka watu. Hiyo nafsi, fikra, anakwenda kuweka kwenye gereza lake. Watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo. Kuna mashimo ya kiroho. Anaposema kiroho, kuna kiroho katika nuru, alafu kuna kiroho katika giza, kwamba ni vitu ambavyo havionekani kwa macho, macho ya nyama hayaoni. Unamwona mtu anatembea, unamwona mtu anacheka, lakini hayupo. Kuna mtu alisema leo angetoa shuhuda, nasema kwa sababu yeye mwenyewe alisema atashuhudia, sasa sijui amechelewa vipi. Anasema huyu mtu tuliomba naye akawa anasema wakati tunamwombea ameona yuko mazingira mbalimbali, akaona yuko kwenye ibada ambazo si za Kikristo, wanamfanyisha ibada, na kweli alikuwa anataja hizo ibada pale na hizo dini pale alikuwa anazitaja pale, anasema walikuwa wananifanyisha hivyo, lakini sisi tunamuona tunaye, na hata jana alikuwa hapa, lakini kumbe hayupo kabisa. Unamuona kwa macho ya nyama, ila ukimtazama rohoni unajua huyu ametekwa, ameibiwa, amefungwa, amefichwa. Kwa hiyo kuna watoto wadogo wako hapa, kuna watoto unaowaona hapa, wako hapa tunawaona kwa macho haya, lakini hawapo hapa watoto wengine, sio wote, ila kuna watoto hawapo. Nafikiri kwa sehemu unaanza kunielewa kwa sababu unaona tulikuwa tunaombea kwamba huyu mtoto unamuona jinsi anavyopata shida, anavyoteswa. Ni mtoto lakini alishashikiliwa kwenye mashimo, wengine wako kwenye makaburi, wengine wako kwenye maduka, wanauza maduka. Kuna watu akili zao zimepungua, wanagiza, wana ujinga na upumbavu ndani yao, wamechukua watu wengine wanawatumikisha. Nikisema upumbavu sio tusi, kwa sababu Biblia inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kwa hiyo upumbavu sio tusi, ujinga sio tusi. Bwana akubariki, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna watu wao wanaweza wakamchukua mtoto wa mtu mwingine wakamtumikisha, wanamweka dukani, au wanaweza wakakuchukua wewe kijana ukawekwa kwenye duka, wewe ndio unayeuza, au wakachukua mikono yako, nyota yako imekaa dukani, ndio inamfanyia biashara. Wengine wamewekwa kwenye kampuni. Nikiwa Dar es Salaam namwombea mtu mmoja, huyu mama alikuwa amegawanywa gawanywa, alikuwa ni mama amewekwa Kariakoo kwenye duka la ndugu yake, amewekwa Nairobi kwenye kampuni ya ndugu yake. Yaani wamemchukua kwa sababu ni mtu alikuwa na kibali na nyota, wamemgawanyisha gawanyisha. Ndio kazi ya shetani na wachawi, wamemtumikisha huko na huko. Mama amekuwa kama kichaa.
Kabisa, minywele imetimka iko, yani ni kama mtu ambaye ni sawa kumwangalia ni mtu aliyechanganyikiwa kabisa, lakini Yesu alimfungua kabisa, akawa huru kabisa. Haleluya! Uliyefungwa utafunguliwa kwa jina la Yesu. Tunazo funguo za falme ambazo zina nguvu kuliko ufalme wowote. Ufunguo wa Yesu ni ufunguo unaweza kufungua popote na unaweza kufunga popote. Sema sasa, ninakwenda kufunga kwa jina la Yesu na ninakwenda kufungulia. Walipofunga nitafungua kwa jina la Yesu. Haleluya sana milele. Haleluya milele yote. Anasema kuna watu wameibiwa, wametekwa, wamefichwa kwenye mashimo, wamewekwa kwenye magereza. Nakwambia sio gereza kama jengo unaloiona, ni magereza ambayo huwezi kuyaona kwa macho ya kawaida, lakini ni gereza kabisa. Wamewekwa wapi? Gerezani. Wametekwa, wametekwa ufahamu, wametekwa fikra, wametekwa nafsi zao. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yanapaswa kuwa upande wa Yesu sana kwa asilimia zote, kwa sababu vinginevyo adui atakuteka. Yeremia 29:13. Yeremia 29:13. Tusipomtii Mungu tu wahalifu. Unaandika andika. Tusipomtii Mungu tu wahalifu, waasi. Hivyo kuna gereza la wahalifu ambalo unaweza ukafungwa. Wahalifu watakuwa gerezani. Ngoja uone hapa Mungu mwenyewe anasema. Yeremia 29 mstari wa 13 mpaka wa 14. Yeremia 29:13 mpaka 14 anasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya, nilikuwa natafuta hilo neno hapo, naliwafanya mchukuliwe mateka. Na aliwafanya mchukuliwe mateka. Yaani Mungu mwenyewe aliruhusu, aliacha watu wao wachukuliwe mateka, wakaenda kutumikishwa na kuteseka. Ni nini? Kwa sababu waliacha kumtii, waliacha kutii maagizo ya Bwana. Ukiacha kutii kwa Mungu utatekwa. Ukiacha neno la Mungu, ukiacha mapenzi ya Bwana utatekwa. Tuko pamoja wateule? Bwana Yesu asifiwe. Fikra zako zisipomjua Bwana sawasawa, akili zako na moyo wako usipolishika neno la Mungu, utatekwa mama yangu, kwa sababu shetani anaangalia pana moto, pana ulinzi, pako peupe, hapana chochote. Yeye anakuja anajenga cha kwake, anapanda cha kwake, anakukamata ufahamu, anakukamata fikira, anakamata macho yako. Kwa hiyo Mungu anaweza akaacha. Ukisipomtii Mungu, usipotii neno la Mungu unalosikia, usipotii watumishi wa Mungu wa kweli unaowasikia, utatekwa, utaibiwa, utachukuliwa mateka, utatumikishwa. Na kuna kutumikishwa kawaida kwa macho ya kawaida, na kuna kutumikishwa kiroho. Kwa hiyo tujiandae. Uliyekuwa unaandika, nimesema tusipomtii Mungu tu wahalifu, waasi. Hivyo kuna gereza la wahalifu au waasi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atusaidie. Haleluya. Angalia tena katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 4 na mpaka ule wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ni ile ya 3, nitasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4 mpaka ule wa 8. Anasema kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akae ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua.
Mstari ule wa 7 anasema, watoto wadogo, mtu na asiwadanganye, atendaye haki yuna haki, atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Haleluya, amen. Atendaye dhambi ni wa Shetani, atendaye haki ni wa Yesu. Kwa hiyo ukitenda dhambi au usema usipomtii Yesu, utatekwa, utaibiwa, shetani atakubeba, atakutumikisha, kwa sababu dhambi ni uasi. Kwa hiyo ukiwa mwasi mbele za Bwana, umeruhusu shetani kukuchukua, kukuiba, kukuteka na kukutumikisha. Kwa hiyo usikubali kuwa mwasi, usikubali kuwa mwasi, bali uwe mtii, mtenda haki, uwe ambaye anamtumikia Bwana, uwe ambaye ni mtii, tii neno la Bwana, mtii Kristo. Haleluya. Zaburi ya 107 10-12. Zaburi ya 107 mstari ule wa 10 mpaka wa 12. Zaburi ya 107 mstari wa 10 na wa 12 na kusoma. Waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika taabu na chuma. Angalia hayo maandiko, wamefungwa katika taabu na chuma. Mstari wa 11, kwa sababu waliyaasi maneno ya Mungu, wakalidharau shauri lake aliye juu. Kwa sababu waliasi, walidharau, walipuuza mikutano ya Injili, walipuuza semina, walipuuza neno, walipuuza unabii unaotolewa Tanzania. Wanasema hakuna unabii sasa. Walipuuza kitu kinacholetwa na Bwana, walipuuza mafundisho ya neno la Bwana. Kwa sababu walipuuza, anasema walikaa katika giza na uvuli wa mauti, na tena katika vifungo vya chuma. Nini? Walikuwa, walikataa, waliacha, walikuwa waasi, walikuwa na kiburi na jeuri. Usiwe na kiburi, sababu kiburi ni kazi ya shetani. Ukiacha maana yake unajiingiza kwenye mauti. Ukiacha neno la Bwana, ukiacha kumtii Mungu, anasema mtii Mungu, pige shetani. Tupungiane mkono wateule, haleluya. Mtii Mungu, mpige shetani. Mtii Mungu, mpige shetani. Watu wa upande huu, mtii Mungu, mpige shetani. Haleluya. Mtii Mungu, mpige shetani. Kubali neno la Bwana. Ukilikubali neno la Bwana, neno la Bwana linaponya, neno la Bwana linabariki, neno la Bwana linauisha, neno la Bwana linatakasa, neno la Bwana li hai, neno la Bwana lina nguvu dhidi ya nguvu zozote za dunia hii au roho zozote. Kwa hiyo ng'ang'ana na neno la Mungu, kwa sababu hilo litakupa nguvu kushinda ufalme na mamlaka ya giza. Hautashindwa bali utashinda. Kwa hiyo tembea na neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Jazwa neno la Kristo ndani ya moyo wako. Anasema wakafungwa, wamefungwa katika taabu na chuma, kwa sababu waliasi maneno ya Mungu. Oh, walidharau shauri la Bwana. Kuna viongozi au kuna watu wanakataa watumishi wa Bwana leo, na Tanzania imeanza kuwa, sijui nisemeje, hawasikii, hata wazabu hawasikii. Lazima Bwana ataachilia uharibifu kwao wote walio na jeuri na kiburi. Umekaa kanisani na unakuwa na jeuri na kiburi, hutaki kusikia, Bwana ataacha, utatekwa, utachukuliwa. Lakini ukishika neno lake, ukimtii Mungu, Mungu anakupenda. Anasema huyu ni mwanangu, ninamlinda, hakuna kuibiwa, hakuna kuumizwa, hakuna kutekwa, utabaki salama na kuhakikishia kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Baadhi ya watu walio kifungoni au gerezani na kwenye mashimo au kwenye shimo la shetani, wengine wamelazimishwa, wengine ni watu waliouzwa kwa jinsi ya kiroho, wengine ni watu ambao wamechukuliwa tu, yeye mwenyewe hakutaka. Kuna wengine hawakutaka lakini wamechukuliwa. Lakini ndio sababu sasa tunao ufunguo, tunajifunza kujua kwamba Bwana ametupa ufunguo wa kufungua fikra, kufungua fahamu, Kufungua nafsi zilizopekwa, magereza yaliyokamata watu, tunafungua unaoitwa jina la Yesu, damu ya Yesu, ambao katika huo gereza hilo lazima liachie. Gereza la mauti, gereza la uharibifu lazima liachie maisha ya wana wa Mungu wapate kuwa huru kabisa. Watoto walioibiwa akili zao, nyota zao, tuna funguo za jina la Yesu na damu ya Yesu ambayo itawafungua wasifungwe tena. Nyota yako isifungwe tena, kuolewa kwako kusifungwe tena, kuoa kwako kusifungwe tena, kazi yako isifungwe tena, masomo yako yasifungwe tena, tembea yako isifungwe tena, hatua zako za kiroho zisifungwe tena, hatua zako za maendeleo zisifungwe tena, ziwe huru kabisa. Bwana akiweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Yesu akituweka huru tunakuwa huru kweli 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 kweli, sio kidogo. Kwa hiyo zipo funguo za kufungua, palipofungwa tunafungua. Gereza la shetani tunaliendea, tunayo damu ya Yesu, tunaiambia hiyo gereza ya shetani tunayo mamlaka kwa jina la Yesu. Pale Kalvari msalabani, mashitaka yote yaliyoandikwa pale, tunaiambia hiyo magereza ya shetani kwamba huyu si wa kwenu, mwachieni, anafunguliwa kwa sababu kwa jina la Bwana wa majeshi alilipiwa deni pale msalabani, na mashitaka yote yalifutwa pale msalabani. Alifuta mashitaka yote, aliondoa kwa damu ya Yesu. Haleluya! Alilipa deni yangu kwa gharama ya mauti. Amen. Haleluya. Amelipa. Yesu amelipa. Sasa inatupasa tuwe ni watu tunaotembea na kukaa kwenye njia ya Bwana, kwa sababu Biblia inasema katika Petro anasema Ibilisi kama simba angurumaye anazunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Unajua hiyo? Shetani anazunguka zunguka. Hata unapokuja hapa anakuvizia vizia. Ndio sababu unaweza ukakaa hapa, unaweza ukasikia kama niondoke vile, mbona kama mimi sioni raha ya kukaa. Ujue umetekwa, fahamu zimetekwa, nafsi yako imetekwa. Shetani anataka kukupeleka kwenye mashimo yake. Leo tutamwambia Bwana Yesu, walio kwenye mashimo watoke kwenye mashimo, walio kwenye gereza watoke kwenye gereza, walio kwenye mawindo watoke kwenye mawindo, walio katika mateka waachiliwe, kwa sababu tuna mamlaka ya jina la Yesu. Tuna funguo ziitwazo jina la Yesu na damu ya Yesu, au mamlaka ya jina la Yesu. Amen, haleluya. Kuwa mtu shujaa wa Bwana. Hebu jiite mimi ni shujaa wa Bwana. Hebu jiite mimi ni shujaa wa Bwana. Haleluya sana milele yote. Luka 4:18. Luka 4:18. Luka sura ile ya 4 na mstari wa 18. Ona kingine anachotuambia Yesu pale kwa habari hii ya kufunguliwa, kwa habari ya kufungwa na kufunguliwa. Luka 4:18 anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema, anituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na kuwaacha huru waliosetwa. Na sisi Bwana ametujalia roho huyo ili tupite tuwaambie waliosetwa, waliofungwa, kwa jina la Yesu funguliwa. Amen. Haleluya. Hii kufungwa maana yake ndio lile gereza la nani? La kuzimu, la shetani, ambako shetani anafungia watu. Kwa hiyo na Yesu akaja akatuletea roho, kwa sababu si kwa uwezo wetu, si kwa nguvu zetu, si kwa urefu wangu, sio kwa chochote cha kwangu, sio kwa sababu ya nguvu zozote, bali ni kwa Roho wa Bwana ndipo anatuambia watu wafunguliwe. Nawe una Roho wa Bwana. Kama una Roho wa Bwana, watu watafunguliwa, hawatafungwa tena. Uwe na Roho wa Bwana ili watu wasifungwe na wao usifungwe. Nao unatakiwa kuwatangazia watu kufunguliwa kwao. Haleluya, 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 haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Ndio sababu anasema muwe hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake, kwa sababu sisi tumepewa mamlaka, tumepewa uwezo. Basi anasema Roho Bwana yu juu yangu, amenituma niwatangazie wafungwa kufunguliwa kwao, waliosetwa waachiliwe, walio vifungoni watoke kwenye vifungo, wapate kuwa huru kabisa, wasiwe tena na giza wala mauti, wasiwe tena waliokamatwa, bali walioachiwa. Yesu amekuja ili sisi tuwe huru huru kabisa. Kumbuka neno hili, anasema mwana akiweka huru mtakuwa huru kweli, alafu akaongezea kweli. Jiulize kwa nini akasema kweli kweli. Maanake kuna watu walioko huru ila sio huru kweli kweli. Kuna watu wako huru lakini sio huru kweli kweli. Inawezekana hata hapo huko uko huru lakini sio huru kweli kweli. Anataka uwe huru kabisa kabisa. Mtikise jirani mwambie Yesu anataka kabisa kabisa. Mtikise mtoto mwenzako, mzee mwenzako, kijana mwenzako, mwambie Yesu anataka uwe huru kabisa kabisa. Jamani, ni wazee wa kanisa, wale watoto kule warudishwe huku, waje huku. Inaweza ikatokea shida kule, waje ibadani. Tuwafundishe kukaa ibadani, tuwafundishe vijana, tuwachape viboko kama hawataki, waje huku, waje, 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 waje. Unajua tuko kwenye mapambano hapa, tuko vitani, unajua tuko vitani wapendwa, sio kama umeelewa. Funguo za ufalme, anasema mwana akiweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Anataja habari ya gereza. Gereza, kuna gereza ambalo watu wameshikiliwa, kuna vifungo ambavyo vimekamata watu, kuna watu wametekwa nyara fikra, kuna watu wametekwa nyara akili zao, kuna watu wametekwa nyara macho yao, macho hayaoni, wakiangalia hawaoni. Si unajua Yesu kasema kuna watu wananiabudu, wananiabudu bure, alafu mioyo yao iko mbali nami. Yaani wapo ibadani lakini mioyo iko mbali na Yesu. Kwa hiyo Yesu anataka mioyo yetu isiwe mbali naye, lakini iwe tayari, kwa sababu wakaja ili tuwekwe huru kabisa. Jina la Yesu, unayeandika andika, jina la Yesu linafungua vifungo vyote hata vya chuma. Alafu naomba mtu mmoja ashike maiki anifungulie haraka pale, anifungulie Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5 mpaka wa 10. Utasoma kwa chap chap. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5 mpaka ule wa 10. Jina la Yesu lina nguvu au linafungua vifungo vyovyote, viwe vya chuma, viwe vya nini, vya nini, vya chochote, linafungua. Uliyepata nisomee haraka pale madhabahuni. Hakuna mwenye maiki anisomee.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Aha. Kanisa likamwomba Mungu. Ndio.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza.
Miwili. Samahani, rudia tena. Amefungwa minyororo. Samahani hapo baba, mama mchungaji.
Amefungwa minyororo miwili
Umesikia hilo neno? Amefungwa minyororo.
miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza.
Twende mchungaji. Alafu kuna walinzi.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulikia mle chumbani.
Naam.
Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi.
Ondoka upesi.
Minyororo yake Petro ubavuni ikamwanguka mkononi. Malaika akamwambia, jifunge ukavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha Bwana akamwambia, jivike nguo zako ukanifuate. Mstari wa 9, akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Petro wamemkamata, wamemweka kwenye gereza. Huyu alikuwa anafanya kazi ya Bwana. Ufalme wa giza umepanga mipango, wametumika wanadamu, wamemkamata, amewekwa kwenye gereza. Haijatosha, wamemweka na minyororo. Haijatosha, na walinzi wapo. Lakini kanisa likafanyaje? Ehe, ulisikiliza sijui? Kanisa likamuomba Na Bwana walipomwomba Bwana Yesu, minyororo ilikatika, walinzi waliondoka, walitetemeka, milango ilifunguka, haikuweza kumshikilia Petro. Jina la Yesu linaweza kabisa kuondoa kila aina ya kifungo, iwe minyororo, ziwe pingu, iwe milango ya chuma. Jina la Yesu pamoja na maombi, maombi pamoja na jina la Bwana, waliofungwa watafunguliwa. Haleluya! Hii ni mipango ya kishetani. Kwa hiyo huyu mtu anahubiri Injili alafu ameenda kumkamata. Vitu hivi hata sasa vipo. Kuna watumishi sasa hivi wamejificha, hawawezi kuhubiri, wamefungiwa mahali, wamezuiwa kuhubiri. Hiyo kazi ya kipepo ya shetani inaendelea. Lakini nachotaka nikwambia hapa ni kwamba maombi na kulitumia jina la Yesu, walipoomba, vifungo viliachia. Amen. Vile vile Paulo na Sila waliomfunga kwenye gereza usiku wa manane, anasema hiyo katika Matendo ya Mitume pia pale sura ile ya 16 25 hadi 28. Matendo ya Mitume 16 25 hadi 28. Ya muda ataisoma. Matendo ya Mitume ngapi? 16 25 hadi 28. Paulo na Sila wakaimba mapambio wapi? Gerezani, wakapiga mapambio, wakamwabudu Bwana, wakamtukuza Bwana. Ndipo anasema malango kwa Petro na kwa Paulo, magereza yalifunguka. Mlango wa kwanza, wa pili, anasema kulikuwa na lindo la kwanza, la pili na la nne. Haya malango yawe malango 10, yote yatafunguka kwa jina la Yesu. Haijalishi ni minyororo mingapi, haijalishi ni milango mingapi ya chuma, haijalishi ni nguvu gani, uwezo gani, kwa jina la Yesu najua itavunjwa yote na mtu atafunguliwa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Cha msingi wewe uwe na imani na ulitumie jina la Yesu kwa imani, uitumie damu ya Yesu kwa imani. Acha kuitumia damu ya Yesu kwa mazoea, acha kuitumia jina la Yesu kwa mazoea mazoea. Tumia sasa nyingine. Amen. Tumia jina la Yesu na tumia damu ya Yesu kwa imani kwamba hii ni moto, ni ufunguo, itafungua. Petro, Paulo na wenzake na Sila wakafungwa kwenye gereza, wakawekwa kwenye gereza, wakawekwa kwenye gereza. Lakini jina la Bwana lilipoitwa, jina la Yesu, kanisa liliposimama kuomba kupitia hilo jina la Yesu, oh, magereza, vifungo, nyororo, malango ya chuma yaliachia. Hata sasa kuna watu wako kwenye malango magumu, yaani mtu amefungwa kifungo cha chuma, lakini tuna jina la Yesu litaondoa kifungo chochote, iwe ni kigumu kiasi gani, maisha yako yamekuwa magumu kiasi gani, watu wamekukataa, watu wamekuchukia, oh, iwe iwavyo, jina la Yesu linabadilisha, jina la Yesu linaponya, jina la Yesu linafungua kabisa kabisa kabisa. Sema amina. Mwambie jirani yako jina la Yesu linafungua kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 45 mstari ule wa pili na watatu anasema, nami nitakwenda mbele yako na kusawazisha mahali palipoparuza. Anasema nitavunja vunja malango ya shaba, nitavunja malango ya chuma. Bwana atakwenda mbele yako. Sasa mara baada ya kusikia neno la Bwana, jua kwamba unaye Yesu, unaye Bwana atakaye kwenda mbele yako na kusawazisha palipo parusa. Atavunja vunja malango ya chuma, atavunja vunja malango ya shaba, ataondoa vitu vigumu kama chuma. Umewekewa vitu vigumu ndani ya moyo wako, kwenye maisha yako. Maisha yako yamekuwa na vitu vigumu, hali ngumu. Mungu kwa uweza wake ataondoa. Haleluya, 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 haleluya. Ni Isaya 45 mstari wa pili na watatu nimesoma. Kwa hiyo malango yawe ya chuma, vifungo viwe vya chuma. Yaani maisha yamekuwa magumu sana. Yuko mtu anaona bora tu kufa. Kuna watu wanafikiria kufa sasa. Hakuna kufa kwa jina la Yesu. Tunasema hakuna kufa kwa jina la Yesu. Tunasema hakuna kufa kwa jina la Yesu. Haleluya.
Haleluya, haleluya. Kwa sababu huo ugumu unaouona, liko jina linaweza kulainisha mambo. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa, nami nitawapumzisha, nitawapa nira iliyo laini na mzigo ulio mwepesi. Oh, jitieni nira mjifunze kwangu. Yesu atakupa mzigo mwepesi, atakupa nira iliyo laini, atalainisha palipo pagumu, pamekaza kama nini, lakini kwa Yesu tunafungua fungua. Palipokaza kama chuma tutafungua tu kwa jina la Yesu, patafunguliwa kwa jina la Yesu. Sema amina. Haijalishi ni ugumu wa kiasi gani, lakini jina la Yesu, jina la Yesu litafungua. Jina la Yesu linaponya jamani. Iwe kansa, iwe kisukari, iwe si ukimwi, cha msingi wewe amini kwa Bwana. Ukiamini kwa Bwana, anasema nitafungua, nitakuponya. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa imani tunafunguliwa, kwa imani tunapenya pasipopenyeka, kwa imani tunapasua palipo fungwa fungwa, tunapenya kwa jina la Yesu. Tutapita, tunaufungua kufungua malango ya chuma yale ya chuma yataachia kwa jina la Yesu. Wafanye hila yoyote wafanyayo, tunapita kwa jina la Yesu. Haleluya! Inawezekana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa likamwomba Mungu, na walipomwomba Mungu, Mungu akasikia, malango yakafunguliwa. Anasema kwa Petro, anasema lango la kwanza likafunguka, la pili likafunguka, la tatu likafunguka, la nne likafunguka. Alafu kumbuka hayo malango sehemu zote zina walinzi. Alafu kumbuka miguu ya Petro ilikuwa imefungwa nyororo, vyote vikakatika katika, vikaachia. Jina la Yesu ni moto, jina la Yesu ni moto, jina la Yesu ni uweza, lina nguvu, litaondoa. Kwa hiyo tuliamini sana jina la Yesu, tuliamini sana damu ya Yesu, tuitumie damu ya Yesu, kwa sababu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu tumeona miujiza mikubwa ikitendeka, mambo makubwa yakifanyika. Yule mtu aliyekuwa na ulemavu muda mrefu alikuwa akiomba sadaka kwenye mlango uitao mlango mzuri, kwenye hekalu pale. Petro alipofika na Yohana wakamwambia, hatuna kitu cha kukupatia ila ufunguo ni huu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Nami nasema kwa jina la Yesu wa Nazareti, uliyeketishwa muda mrefu kwenye huzuni, kwenye misiba, kwenye maombolezo, kwenye misiba na uchungu na hofu na mashaka, inuka nenda kwa jina la nani? Kwa jina la nani kule? Haleluya! Upande huu kwa jina la Yesu nasema utainuka, utatembea, utakwenda, unaweza kabisa kushinda. Tujue kwamba tuna ufunguo tayari. Kama unamwamini Yesu na unaishi maisha yake, wewe una funguo za kufungua na una funguo za kufunga alipofungulia shetani. Sasa kafunge kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Haleluya, haleluya. Kwa jina la Yesu tunafunga na tunaweza kufungulia. Tumalizie na Zaburi ya 107 tena turudi kule kwenye Zaburi ya 107 mstari ule wa 13 na wa 20. Zaburi ya 107 mstari wa 13 mpaka ule wa 20, neno la Bwana linasema, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Aliwatoa katika kiza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Sema amina. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Maana ameivunja milango ya shaba, ameyakata mapingo ya chuma. Alafu niende mstari wa 18. Ngoja niende wa 18. Nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, alafu anasema wamekaribia malango ya mauti. Twende mstari ule wa 19 tena, mstari wa 19. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Sema amen.
Ulituma neno lake na Bwana amelituma neno lake, ametuleta kwa neema kutoka Dar es Salaam. Ameleta neno lake, ameleta neno, waliofungwa wafunguliwe, walio gizani watoke, walio kwenye gereza la shetani, gereza likaachie tangu sasa kwa jina la Yesu. Gereza likaachie tangu sasa kwa jina la Yesu. Gereza la mauti, gereza la masikini, gereza la pombe, gereza la sigara likaachie kwa jina la Yesu na Yesu aliye. Sema amen. Hebu simama pale uliposema amen. Piga Yesu makofi ya shangwe. Ulituma neno lake, uwaponye kutoka maangamizo yao, uwaponye kutoka taabu zao, uwaponye kutoka kwenye misiba yao. Kipi kimefunga maisha yako? Jioni ya leo tuna jina la Yesu tena litakalofungua mapepo yameng'ang'ania, mizimu imeng'ang'ania, inasema iachie, tunasema wataachia, kwa sababu jina la Bwana linafungua hata vilivyo vigumu visiwezekana. Kwa Yesu yanawezekana. Haleluya, haleluya, haleluya. Tupungiane mkono wateule. Iko damu ya Yesu inayoponya. Nataka kuokoka. Nyosha mkono ambao unasema leo nataka kuokoka. Asante, asante. Nyosha mkono wako. Unahitaji kuokoka. Nyosha mkono wako. Sijui kama kuna watu wanaratibisha watu wanaookoka. Sijui kama tunachukua majina yao. Ni vizuri baadaye kwa ajili ya kuendelea kusema nao. Unayeokoka nyosha mkono, niombe na wewe. Asante sana. Nyosha mkono tu wako, niombe pamoja na wewe. Niombe pamoja na wewe. Niombe pamoja na wewe. Utaipaza sauti yako kwa nguvu kabisa hapo ulipo. Utaipaza wewe unayeenda kuokoka. Utapaza sauti yako, utasema na mimi. Sema, ee Mungu Baba, kwa Yesu ninasema asante.
Ee Mungu Baba, kwa jina la Yesu ninasema asante.
Asante kwa pendo lako.
Asante kwa pendo lako.
Asante kwa neema yako.
Asante kwa neema yako.
Asante kwa huruma zako.
Asante kwa huruma zako.
Ninaomba siku ya leo ukalifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Naomba siku ya leo ukalifute jina langu kwenye kitabu cha uliandike jina langu kitabu cha uzima.
Ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote.
Namkataa shetani kazi zake zote mambo yake.
Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, tawala maisha yangu.
Roho Mtakatifu, karibu ndani ya tawala maisha tangu sasa.
Tangu sasa nimtumikie Bwana Yesu.
Tumikie Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu, naomba wajaze sasa watu hawa. Bwana Yesu, naomba mkono wako washike watu hawa, wakatembee katika nuru, giza lisiwaweze. Kwa jina la Yesu, adui asifanikiwe kwenye maisha yao kwa njia yoyote, kwa namna yoyote, katika jina la Yesu Kristo, amen. Yes, ninatamani nikupe mkono uliookoka. Sogea hapa mbele nikupe mkono na mchungaji akupe mkono wa baraka. Sogea wakati unashika sadaka yako, andaa sadaka yako, tutamtolea Mungu sadaka. Mara baada ya sadaka tunaingia kwenye maombi moja kwa moja. Twende chap chap tumalize. Njoo nikushike mkono uliookoka. Wale mlioombea kuokoka, njoo. Njoo. Waliookoka, asante kaka. Changamka tu. Si watu wameokoka upande huu, mbona hamshi? Changamka basi tuokoe muda. Bwana akubariki sana maisha yako. Asante sana ndugu kwa kuokoka. Yesu ajaze maisha yako nguvu mpya na uwezo. Tembea nguvuni mwa Bwana. Naomba mtu hapa karibu. Wale watumishi kwa wapi? Mzee wa kanisa haupo? Kwa jina la Yesu, nguvu za giza toka, chia, toka, vunjika kwa damu ya Yesu. Yes. Bwana awabariki. Ninyi wote mmeokoka. Oh, damu ya Yesu wafunike, damu ya Yesu waponye, baraka ziwe pamoja nanyi. Haya, nipe mkono. Nipe mkono. Barikiwe na jina la Yesu. Barikiwe kwa jina la Yesu. Mmeokoka wote? Bwana awabariki, Bwana awatunze, awape nuru ya uzima, awape baraka, awashike kwa mkono wake. Msirudi nyuma kwa jina la Yesu. Maisha yenu yawe furaha. Sasa mtaangushana. Tulia, nakuja hapo hapo. Tulia, nakuja hapo hapo. Bwana awabariki, awatunze kwa jina lake. Roho Mtakatifu awajaze, awape furaha. Muishi maisha ya amani, maisha ya furaha na nguvu tele katika jina la Yesu. Haleluya. Mwambie Yesu asante. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Haya, barikiwa kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Barikiwa kwa jina la Yesu. Haya, haya, tayari. Tayari. Mungu akubariki, akuvike uwezo, utembee katika njia ya Bwana siku zote, sasa na hata milele. Amina. Karibu kwa ajili ya sadaka. Tupate kuingia kwenye maombi.
Sadaka tupate kuingia kwenye maombi.
Unaweza
Yesu kabisa. Nuru ya Kristo kuangazie maisha yako. Najua tuende mbele. Sogea. Maombi. Sogea mbele. Baba, tuweke mstari, tuweke mstari, tuweke mstari, tuweke mstari. Baba, tuweke mstari. Vizuri, tunapanga mstari. Yesu yupo hapa na anaweza mambo yote. Haleluya. Yesu anaweza mambo yote. Haleluya. Wangapi wana ujasiri kwamba sasa ninazo funguo? Yaani funguo maana yake unalo jina la Yesu la kuweza kufungua. Unayo damu ya Yesu ambayo itafungua. Haleluya. Una ujasiri. Hebu tupungiane mkono ujasiri kabisa. Haleluya. Asante. Sasa tunajifunza. Sasa tunachukua hapa hapa, tunaingia kabisa kiuhalisia. Yesu atatenda mambo makubwa kabisa. Huyo jirani yako aliyeko upande wako wa kulia wa kushoto, unakwenda kumwombea sasa, kwamba unasema kwa jina la Yesu, kifungo chochote kilichokufunga kivunjike tangu sasa. Haleluya. Haleluya. Wewe si Mkristo. Wewe si Mkristo. Kristo na Kristo, na una jina la Yesu na una damu ya Yesu. Inua mkono wako mmoja kidogo juu. Sema kwa mkono huu, Ee Bwana, ufundishe sasa uwe ni mkono wa vita. Ifundishe mikono yangu kuwa mikono ya vita kwa jina la Yesu. Ile damu ya Yesu iliyotoka mikononi, ile damu yako Yesu ya mikononi, sasa ikafanye kazi kwenye mikono yangu. Kila nitakayemwekea mkono, mapepo yataondoka, vifungo vitaondoka, uchawi utaharibika, mizimu itaondoka. Kuanzia sasa, kifungo chochote kilichomkamata jirani yangu au mimi mwenyewe kinakwenda kuvunjika kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bandika mkono kwa jirani yako, bandika, bandika, mwambie mwinjilisti kasema, bandika.
Haya, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho yoyote ya kuzimu, mapepo, majini, mauti, roho za uchawi, kifungo chochote kilichokukamata wewe, waambie kifungo chochote kilichokukamata kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, na kivunjike, kiharibike. Sema toka, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 achia haraka, achia haraka, achia haraka, haya, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Omba, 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 usiangalie mtu, omba, omba, peleka damu ya Yesu. Haya, omba, ombe, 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 amuru, amuru kila kitu cha giza kiondoke sasa, kiondoke. Nguvu za uchawi zinaondoka, mapepo yanaondoka, majini yanaondoka. Wageni watumishi, saidia huku, praise, saidia huku, kwa jina la Yesu. Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa. Ombea, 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 kule nyuma, ombea, usiache kufanya hiyo. Tii sauti ya Bwana, tii, tii, ombea, ombea. Sema nguvu zote za uchawi na giza zipigwe, ziharibiwe. Yes, kwa damu ya Yesu. Haya mapepo, roho maumivu ya kichwa yanaondoka, maumivu ya kichwa yanaondoka, roho ya kipandausi inaondoka kwa jina la Yesu. Kichwa ondoka, omba, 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 paza sauti, omba, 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 omba. Endelea, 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 endelea. Omba, omba, usifungue macho wewe, omba, muombe. Tamka, tamka, tamka jina la Yesu, tamka damu ya Yesu kwake. Tamka, tamka jina la Yesu. Nikiona unafanya masiara na kuondoa kwenye mkutano sasa hivi, wewe usifanye mchezo, tuko kwenye vita, tuko kwenye vita, tuko kwenye mapambano. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Omba, omba, usitikise wewe, ombe. Omba, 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 ziko nguvu za Bwana zinatenda katika jina la Yesu. Nguvu za giza zinaondoka, majini, mapepo yanaachia, kila kifungo toka, vunjika. Omba, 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 mtoto mwenzako, ombe mtoto mwenzako, omba kwa jina la Yesu. Wewe mtoto omba, usinyamaze, mwambie kwa jina la Yesu. Kama huwezi kusema chochote, wewe sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, funguka. Sema hivyo watoto, sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, funguka. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, funguka. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, funguka. Yes, omba, omba, muombe, muombe, muombe. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, funguka. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, funguka. Yes. Omba, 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 omba. Wewe usibaki peke yako, hakikisha una mtu. Usibaki peke yako. Kama una mtu njoo huku madhabahuni. Kama una mtu njoo huku mbele, utapata mtu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe kijana leo kwenye nyekundu kule njoo. Umekaa kiasara kule. Njoo. Fanya kazi, ombea mtu haraka. Ombea, ombea, ombea. Hakuna kukaa kule. Ombea, ombea, ombea. Ndio. Usibaki peke yako. Kule nyuma naona kuna watu wamuombei wenzao. Omba, usichukulie masiara, usichukue mizaa, acha mizaa. Tuko kwenye kazi ya Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu zipite, roho za mauti ondoka, roho za mashirikiano, mapepo mnaoshirikiana hapa, mapepo ya uchawi mnaoshirikiana, napiga mashirikiano, napiga mashirikiano, napiga hiyo mashirikiano, nawavunja vunja kwa jina la Yesu. Toka, toka. Yes. Sema na iwe kwa jina la Yesu. Sema na iwe kwa jina la Yesu. Yes. Angalia mbele sasa. Angalia mbele. Tuweke utulivu kabisa. Aha. Weka utulivu. Yeyote aliye kwenye gereza, yeyote aliye kwenye shimo sasa, ambaye bado shimo limeng'ang'ania na gereza la adui limeng'ang'ania, linakwenda kuachia. Fumba macho yako, nyosha mkono juu. Baba, dhihirisha ukuu na uweza wako. Yeyote aliyekamatwa kwenye gereza la shetani, gereza la pombe, gereza la sigara, gereza la uovu, gereza la uzinzi wa sherati, magereza ya ushoga, ulawiti, magereza mabaya ya kuzimu, mashimo.
Watu waliowekwa makaburini, ni saa ya kuondoka. Wewe ambaye wamekung'ang'ania, ni saa sasa ya kupigwa hao adui. Malaika pita mstari kwa mstari, malaika pita kila mahali mahali, malaika wa ulinzi, malaika wa uponyaji, malaika wa vita, zunguka mpaka kule nyumbani, kila mahali sasa, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu ninaamuru uliyekamatwa na shimo, uliyekamatwa na gereza, uliyekamatwa na shimo, uliyekamatwa na gereza, uliyekamatwa na gereza la shetani, gereza la mauti, gereza la kuzimu, mashimo ya kuzimu. Haya, achia huyo binti, achia huyo dada uliyekamatwa kwenye mashimo. Kwa jina la Yesu nasema achiliwa. Kifungo cha mashimo achia, kifungo chochote, gereza la shetani achia. Natangaza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, funguliwa, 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 funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu, kila gereza, kila gereza, toka gerezani, toka shimoni, toka gerezani, toka shimoni, toka gerezani, toka shimoni, toka gerezani, toka shimoni, kwa jina la Yesu, toka kwenye gereza, toka shimoni, toka kwenye gereza, toka shimoni, toka kwenye gereza, toka shimoni, toka kwenye gereza, toka kwenye shimo, toka kwenye gereza, kwa jina la Yesu, vifungo vya giza, vifungo vya kipepo, toka, toka, achia, giza achia, gereza achia, toka, achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, gereza lote achia, mapepo majini achia, gereza la kishetani achia, gereza la kuzimu achia, hayo mashimo tunapiga hayo mashimo, toka, achia, kwa jina la Yesu, hayo mashimo tunaondoa, ondoka kwenye mashimo, ondoka kwenye magereza, ondoka kwenye mashimo, ondoka, ondoka, ondoka kwenye gereza, ondoka kwenye magereza ya kipepo, ondoka kwenye mashimo, ondoka, ondoka, njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, njoo, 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 toka gerezani, toka kwenye gereza, toka kwenye mashimo, watoto waliokamatwa na mashimo ya shetani, naamuru toka wote, malaika pita hayo mashimo yapigwe, waachiwe, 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 giza toka, vunjika kwa jina la Yesu, toka, vunjika, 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 achiliwa, shimo la kuzimu achia, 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 shimo, toka shimoni binti, toka shimoni kwa jina la Yesu, toka shimoni, toka shimoni, toka shimoni kwa jina la Yesu, toka shimoni, toka, toka shimoni, giza achia, mauti achia, haya haraka achia, shimo limeachia, achia, kuzimu kumetaharuki, pigwa, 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 toka kwenye gereza, toka kwenye mashimo, haraka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, giza achia, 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 toka, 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 kwa jina la Yesu, giza, mauti achia, giza achia, shimo la adui achia, magereza ya kipepo nayapiga, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, pigwa, shimo la mauti achia, shimo la giza achia, shimo achia, hilo shimo na kupiga adui uliyekamata, toka kwenye shimo kwa jina la Yesu, toka kwenye shimo haraka, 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 njoo, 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 malaika piga walioshikilia, piga walioshikilia, piga, piga walioshikilia, shimo gereza liachie, gereza lolote, kifungo chochote cha giza, haya haraka achia, haya haraka achia, haya haraka achia kwa jina la Yesu, giza toka, shimo lolote, gereza lolote, funguka, funguliwa, funguliwa, gereza mauti achia, mauti nasema achia, mauti iliyopigania hakuna kufa. Tarehe mlioandaa tarehe nafuta, siku na mwezi na mwaka nafuta vyote. Haya majeneza chukueni wenyewe, chukua majeneza masaba mliotengenezea. Mauti, uchawi, toka, potea, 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 gereza la mauti ondoka. Haya mama, achiliwa toka gerezani, toka kwenye gereza la kuzimu la mauti, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, achiliwa na hiyo mauti kwa jina la Yesu. Mauti chomoka, achia, hakuna kufa, utaishi kwa jina la Yesu. Hakuna kufa, hakuna kufa kwa jina la Yesu, hakuna kufa kwa jina la Yesu. Giza achia, mauti achia, gereza achia, fanya haraka, achia nafsi yake, hiyo gereza la shimo, toka, fanya haraka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Achilieni haraka. Ni hapa haraka. Toka shimoni, Vitu toka kwa jina la Yesu, toka haraka kwa jina la Yesu, toka haraka. Uliojificha na wapiga watu wa Roho Mtakatifu, teketeza, haribu kila cha giza, toka, vunjika kwa jina la Yesu, toka, vunjika kwa jina la Yesu. Haya, gereza achia, mashimo achia kwa jina la Yesu, toka, vunjika, gereza achia, mashimo achia, gereza achia, achiliwa, giza ondoka. Yesu, sina kufungua popote walipofunga vifungo vinaondoka, kifungo chochote achia haraka, gereza achia, shimo achia, toka, wewe mauti na kuzimu, na kupiga kwa jina la Bwana, wewe gereza na kuzimu, toka, katika jina la Yesu, achia, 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 giza na piga hiyo giza, haya, toka, haraka kwa jina la Yesu. Ewe mauti na kuzimu, achia, usimshike kwa jina la Yesu, toka, kwa jina la Yesu, na jina kuzimu na mauti achia, pigwa Yesu. Vifungo vya mauti vinakuachia, na wapiga waliokamata mauti yako, na wapiga waliokamata makosa yako, na wapiga waliokamata nyota yako. Achiliwa kaka, achiliwa, funguliwa, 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 funguliwa. Mauti na kuzimu haribika, mauti na kuzimu achia, mauti na kuzimu achia, mauti na kuzimu achia. Achiliwa haraka kwa jina la Yesu. Giza toka, mauti toka, achia haraka, toka, toka, giza la mauti. Nyosha tu mikono yako, damu ya Yesu kufungua. Mauti achia, mauti achia, mauti achia. Giza toka, kuzimu na mauti ondoka, achia maisha yake, achia maisha yake. Namuomba Baba mmoja, toka, haraka, toka haraka kwenye tumbo lake. Toka shimoni, toka gerezani haraka, toka shimoni, toka gerezani. Vifungo vilivyofunga kwa njia ya kitovu na vikata kwa njia ya kitovu na kata hivyo vifungo, vunjika, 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 toka kuzimu na mauti achia. Malaika endelea, piga wote waliokamata nafsi. Yes, unafunguliwa, unafunguliwa. Naangusha ufalme na mamlaka ya giza. Toka, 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 achia kila neno mliofunga kata kwa jina la Yesu analetea hai. Kwa jina la Yesu, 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 kila kifungo cha giza toka, achia kwa jina la Yesu analetea hai. Mauti na kuzimu, haraka, toka, vunjika. Damu ya Yesu kuponye, damu ya Yesu kuponye, damu ya Yesu kuponye, damu ya Yesu tende mema. Giza na mauti ondoka, nyota yako ing'azwe, maisha yako yang'azwe kwa jina la Yesu. Hakukutesi, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uzima wa uzima wa uzima wa vifungo vya uchawi haribika, haribika kwa jina la Yesu. Kuzimu na mauti toka, kwa jina la Yesu. Nafsi yake kwa jina la Yesu, achia haraka roho za uchawi, kuzimu na mauti, toka, nguvu za giza, haribika, toka haraka, achia nguvu za giza, roho za mauti na vifungo vya mauti, haya shimo la mauti, achia kwa jina la Yesu wa Nazareti hai. Naangusha mipango yenu yote, napiga kila cha mauti na kuzimu, toka, vunjika katika jina la Yesu. Vifungo vyovyote vya kuzaliwa, tarehe ya kuzaliwa, siku ya kuzaliwa, tarehe ya kuzaliwa, siku ya kuzaliwa, kifungo na piga, achia kwa jina la Yesu. Funguka, damu ya Yesu, weke huru kabisa, damu ya Yesu, weke huru kabisa, damu ya Yesu, weke huru kabisa, damu ya Yesu, weke huru kabisa. Giza, mauti, toka, enyi mizimu, haribika kwa jina la Yesu, toka, vunjika. Damu ya mwana-kondoo iweke huru kila kifungo. Damu ya Yesu iweke kila kitu cha mbinguni. Giza mauti, mamlaka za adui, toka, vunjika, toka, vunjika. Bwana Yesu asante, nuru yako mwangaze, nuru yako mwangaze, uzima wa Yesu, giza mizimu achia, achia, toka, vunjika kwa damu ya Yesu anavyotia hai. Na zungusha kazi zao, Achia mashimo yao na kupiga roho za mizimu na mauti na angusha huo ufalme na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Huru, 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 huru. Waliokamata nafsi yako, waliokamata maisha yako, na waachie, waachie nafsi yako, waachie fahamu zako kwa jina la Yesu. Ndio achieni, hebu waachie waganga, achie hiyo familia, achie malango na piga falme zenu mliofunga kitovu chake. Oh, nafungua maisha yake mliofunga kitovu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Oh, kwa damu ya Yesu kwenye kitovu, damu ya Yesu inapita, inapita, inanena uzima, giza toka, siwegene, siwegene kwa jina la Yesu, toka, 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 funguliwa, funguliwa, funguliwa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Giza la mauti chomoka, haribika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Giza toka, achia, fanya haraka, mauti na kuzimu, achia, achia watu, achia maisha yao, naangusha ufalme wenu na mamlaka yenu kwa damu ya Yesu. Giza toka, haribika kwa jina la Yesu Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Inua mikono yako juu yako, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako. Nguvu za giza kwa jina la Yesu, toka, funguliwa, uwe huru, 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 huru. Roho za uonevu, roho za udhaifu walizokutumia, mapepo ya udhaifu, toka, toka, kuzimu na mauti, achia na wang'oa kwa jina la Yesu. Hamtamfunga tena, hamtamuonea tena, saa yenu imekwisha ya kumwonea kwa jina la Yesu. Toka haraka, achia, ndio, uwe huru, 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 uwe huru. Yesu anakuweka huru, Yesu anakuweka huru, Yesu anakuweka huru kwa damu yake, kwa jina lake. Yesu anakuweka huru kwa jina la Yesu. Yesu anakuweka huru kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, giza toka, achia, toka, achia, toka, vunjika kwa jina la Yesu. Giza la mauti toka, achia kwa jina la Yesu Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, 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 funguliwa. Damu ya Yesu kuponye, damu ya Yesu kuponye, damu ya Yesu kuponye, damu ya Yesu inanena mema kwako katika jina la Yesu Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu. Haya, waganga, uchawi, uganga, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka. Roho za uganga, uchawi na wapiga kwa jina la Yesu Kristo. Vunjika, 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 potea, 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 moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, popote walipokamata nafsi yako, na piga nguvu zao, toka, toka kwa damu ya Yesu. Giza, toka, toka, fanya haraka, achia nafsi, achia, shika mauti na kuzimu, pigwa, potea kwa damu ya mwana-kondoo. Watesi wako na waharibikiwe wote watesi. Malango ya chuma achia, roho za giza, vifungo vilivyofunga, toka kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Achia haraka, achia kwa jina la Yesu. Funguliwa magonjwa, mauti achia, roho za magonjwa na mauti achia, roho za magonjwa na mauti achia, roho za magonjwa na mauti achia, nguvu za giza toka, vunjika, haribika kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu kuponye, kupe uzima, kila aina ya nguvu za giza na maonevu toka kwa jina la Yesu. Giza la mauti achia, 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 toka kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Damu yako Yesu inanena mema, damu yako Yesu inanena mema, damu yako Yesu inanena mema, damu yako Yesu inanena mema. Kila kifungo mlichofunga nafsi yake, fahamu zake, ninyi mliong'ang'ana kutesa maisha ya huyu binti, toka shimoni, toka shimoni, toka shimoni, toka kwenye giza, gereza la mauti na kuzimu, pigwa kwa jina la Yesu, vunjika, potea kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwenye tumbo lake, kifungo mlichofunga kwa ajili ya kitovu, Jina la Yesu, nuru ya Kristo kuangaze, nuru ya Kristo kuangaze, nuru ya Kristo kuangaze, nuru ya Kristo kuangaze, nuru ya Yesu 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 kuangaze, nuru ya Yesu, kwa jina la Yesu, watesi vifungo, toka, toka, achia, toka, achia, toka, chomoka, piga, chomoka, kwa jina la Yesu, chomoka haraka, kwa jina la Yesu, achia, achia, haraka, achia, moto wa Roho Mtakatifu, moto wao, moto wao, moto wao, kwa jina la Yesu. Amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Amesema haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, tazama, sasa tazama, Yesu, haleluya. Naomba msikie ee Bwana katika jina la Yesu, sawasawa na haja ya moyo wake, katika neema ya Mungu na ongezeko kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Tazama, tazama.
Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Basi katika hali ya utulivu, funika macho yako, tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya masaa haya na kwa ajili ya huduma hii ambayo imefanyika. Tunakurudishia sifa na utukufu, maana Mungu umetenda katikati yetu. Na wakati huu Mungu, tunawafunika watoto wako wa kike na wa kiume wanapoondoka mahali hapa, wakubwa kwa wadogo. Jehova, watangulie na washike kwa mikono yako miwili wanapokuwa njiani na mahali popote. E Bwana, uso wako uende pamoja nao katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, wote tuseme amen. Basi tuenende kwa amani ya Bwana. Yesu.